Pamoja na itifaki yote ya kitaifa iliyopo meza kuu. Kwa majina naitwa Kwagilwa Ruben Samtagwa Mambala Igwana Nilongisho, mbunge wa jimbo la Handeni mjini. Mheshimiwa Rais, amezungumzwa mengi hapa na nisingependa niyarudie, lakini nataka nizungumze machache Mheshimiwa Rais, na makubwa ambayo umeyafanya na yanakufanya uingie kwenye kumbukumbu ambazo zitaishi vizazi na vizazi ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, umetupa mradi mkubwa wa maji. Tunayatoa maji Mswaha, tunayaleta Tabora kwenye chujio, tunayapeleka Sideni, yanapanda mpaka juu ya mlima Mhandeni, mahala ambapo kesho kutwa utapanda Mungu akitujalia, na kutoka juu ya kilele cha mlima Mhandeni, shida yote ya maji ya wilaya ya Handeni unakwenda kuimaliza Mheshimiwa Rais. Jambo hili halitasahaulika kwa vizazi na vizazi, kwa sababu mara ya mwisho kupata mradi mkubwa wa maji ilikuwa ni miaka 50 iliyopita, mwaka 1974. Mheshimiwa Rais, jambo la pili kubwa ambalo linakufanya uingie kwenye historia ambayo itaishi milele na milele kwa vizazi vingi vijavyo, barabara ya Handeni Kibilashi Kiteto Kondoa Singida ni jambo ambalo lilikuwa limeshindikana kwa miaka mingi. Leo hivi ninavyozungumza, yupo mkandarasi site anafanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa Rais, kazi inafanywa, barabara inajengwa kwa kiwango cha lami, na hii inakwenda kufungua uchumi wa mikoa karibia mitano ambako barabara inapita. Mheshimiwa Rais, barabara ya Handeni Mziha Turiani imezungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi kwa zaidi ya miaka 20. Wewe Mheshimiwa Rais umekuja na historia kwenye hili inakuingiza tena kwenye kumbukumbu za vizazi na vizazi kwa kipindi kirefu. Unajenga barabara ile kwa kiwango cha lami kutoka Handeni kuelekea Mziha, na tayari umeshatenga bajeti kilomita 30 kutoka Handeni mjini mpaka Kang'ata. Mheshimiwa Rais, sisi wana Handeni hatuna cha kukulipa isipokuwa mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba kama uchaguzi utafanyika mwezi huo, sisi tutakulipa kwa wingi wa kura ndani ya boksi. Kura zako amekuonyesha hapa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kwenye afya tumekuwa na hospitali ambayo ilikuwepo toka mwaka 1961, ilishachakaa, ilishachoka, ikawa inavuja, lakini wewe ulipoingia madarakani kila mwaka umeleta milioni 900 kila mwaka kwa miaka yote minne, na hivi sasa tuna hospitali yenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya pale. Mheshimiwa Rais, kwa furaha nilionayo mimi mbunge wa Handeni, kwa furaha nilionayo, siku maji yatakapotiririka baada ya mradi huu mkubwa kukamilika, mimi Kwagilwa Ruben Samtagwa Mamba la Igwana Nilongisho nimewaahidi wananchi hao, na ahadi nao nitaoga hadharani. Hicho mnachosubiri kukiona hamtakiona, maana nitaoga na nguo. Baada ya kuyasema haya, asante sana Mheshimiwa Rais, na kushukuru sana kwa nafasi.
Handeni oye! Asante sana Mheshimiwa mbunge. Naomba vijana wa Masa tutulie. Tutulie kwanza vijana wa Masa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Comrade Ustadh Abdulrahman Rajab Abdullah, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa.
Tanga, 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 hapana bwana. Ni nyinyi mlionituma nikamwambia Mheshimiwa Rais wana Tanga na hamu na nyinyi. Nikaenda kufanya hilo jambo. Rais leo amekuja, lakini mbona mmepooza? Haya, Tanga oye!
Dr. Samia oye! Handeni oye! Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya muda natambua uongozi wote ambao uko meza kuu, Wanatanga wenzangu, viongozi wote wa chama na serikali, wananchi wenzetu na Watanzania wote, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amekuleta salama kwenye mkoa wetu wa Tanga. Lakini pili, tukushukuru sana. Wewe unafahamu toka umekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umepata bahati ya kupita maeneo mengi katika nchi yetu. Lakini sisi Wanatanga tulikuwa na hamu hiyo kubwa kutembelewa na wewe. Lakini leo umeweza kutufikia. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, naomba pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wanatanga kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuchagua ili wakati utakapofika uwe mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, wamesema wabunge wangu hapa, mimi kama kiongozi mwenye dhamana ya kusimamia chama chetu na serikali yetu kwenye mkoa wa Tanga, haya waliozungumza ni mambo ambayo ndiyo ya Wanatanga na yale ambayo hayajazungumzwa kwa uchache. Lakini nilishtuka na mbunge wangu hapa aliposema endapo utakamilisha ule mradi wa maji ataoga hadharani. Lakini bahati nzuri ameweka wazi hapa ataoga akiwa na nguo. Mheshimiwa Rais, Wanatanga sisi hatuna deni na wewe. Mambo uliyofanya kutekeleza ilani ya chama chetu ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 huu tulionao ni mambo mengi sana ya kimaendeleo kwenye mkoa wetu wa Tanga. Wanatanga hawa hamu yao ilikuwa ni wewe uje wakwambie, uwasikie kwa masikio yako wakitamka kwa vinywa vyao kwamba utakapofika mwezi Oktoba mwaka huu hawana rais mwingine bali rais wao ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, yako mambo mengi sana umefanya kwenye mkoa wetu. Naomba niruhusu niseme jambo moja ambalo naamini Watanzania wenzangu wataniunga mkono. Tunalo neno tunalosema elimu bila malipo au elimu bila ada. Mimi ushauri wangu kiukweli neno hili sio sahihi sana. Hakuna elimu bila ada. Sote tunalipiwa ada watoto wetu na Daktari Samia Suluhu Hassan kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kwenye mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Rais, kila mwezi unatupa bilioni 1 na milioni 300. Ni sawasawa kila mwaka unatupa bilioni 15 na milioni 600. Ni sawasawa ndani ya miaka mitano hii unapokwenda kumaliza awamu ya kwanza uongozi utakuwa umetupa bilioni 78 ada za watoto wa mkoa wa Tanga. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lau usingetupa bilioni 78, watoto wa Kilindi walipaswa kulipiwa ada na wazazi wao, watoto wa Handeni alikadhalika, watoto wa Lushoto na Korogwe alikadhalika, watoto wa Pangani kwetu na kule Mkinga halikadhalika, pamoja na Tanga mjini pamoja na Muheza yake. Lakini wewe ukaamua Watanzania hawa maskini wanyonge uweze kuwasaidia kulipa ada za watoto wao ili fedha nyingine wanazopata katika familia zao wafanye mambo mengine katika familia zao. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi umenipa kazi ya kulea chama chetu kwenye mkoa wa Arusha. Hii elimu bila ada unaifanya kwenye nchi nzima.
Nimefika Arusha wameniambia kwamba kila mwezi unawapa bilioni 3 na milioni 17. Ni sawasawa kwa mwaka unawapa bilioni 45 milioni 804. Ni sawasawa kwa miaka hii mitano utakuwa umewapa bilioni 229 na milioni 20. La usingetoa fedha hizi, wana Arusha wote wangelipaswa kulipa ada za watoto wao, lakini wewe unalipa kwa niaba ya Watanzania wote. Mwenyezi Mungu akubariki sana.